Swala soko, natambua mji huu kulikuwa na uanzilishwaji wa soko la kilimo kubwa la kimataifa la kimkakati, na masoko haya tumeyajenga kila palipo na mpaka. Tumejenga Namanga, tumejenga Tunduma, tumejenga Kasumulo, tumejenga Horohoro, tumejenga Holili na hili hapa. Lakini hili la muda mrefu, la muda mrefu. Sasa serikali tumefanya maamuzi na zabuni za kukamilisha hili na Horohoro tayari zabuni zimetangazwa. Mwezi wa 3 nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Bashe hapa, niambie soko hili uendelevu wake ukoje. Alikuwa ananijulisha hapa kwamba tayari zimetengwa bilioni 1.3 kwa ajili ya kuja kuendelea na kulifanya soko hilo likamilike. Tunataka wakulima wa Tanzania wapeleke mazao pale, wanunuzi au ametoka ndani ya nchi au nje ya nchi atakwenda sokoni. Kwa hiyo kwenye soko mkakati upo, na tunaamini halmashauri hii itapata faida kwa sababu itapata mapato ya ndani kupitia soko hilo. Bei ya umeme huko vijijini, sizungumzii mjini Tarime, vijijini bei ni ile ile ya shilingi 27,000. Sasa kwenye hili kote nikopita nikieleza hili, inaonekana namna ya kulipa inakuwa ngumu kwa sababu mameneja wa TANESCO wamebaki makao makuu yao ya ofisi, wanataka mwananchi asafiri aende huko. Hapana, hapana. Mameneja, toeni matangazo kwenye vijiji, wananchi wajiandae, nyie muende, wananchi walipie huko vijijini. Na mnapotoa matangazo waambieni wajiandae na nini. Kama kunatakiwa picha mseme, kama atakiwa kuja na kalamu kujaza fomu mseme, ili wananchi wahudumiwe kwenye vijiji vyao. Kulipa shilingi 27,000 yuko kijijini ndani huko, kusafiri na bodaboda kwenda mjini analipa shilingi 27,000 nyingine. Hawa wananchi hawana hiyo fedha ya kulipa mara mbili. Kwa hiyo meneja wa TANESCO popote ulipo, tekeleza haya ili wananchi wapate nafasi ya kulipia wakiwa huko huko kwao.